Raila atakufa, Ruto atakufa times 10, Gachagua atakufa, kila mtu ni sanduku hapa. Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mimi pia nitaenda kwa haraka haraka. Mpaka sasa venye naongea saa hii bado nimepigwa na butwaa, bado niko kwa ndoto. Sijaamini vitu jana, bado mimi kama Omosh bado niko kwa ndoto. Nimekuwa nyumbani, nilikuwa kwa gari, kwa kuingia tu kwa simu hivi nikakutana na Ruto akabeba Raila, nasikia tu oh, Zambe. Sijui hiyo Zambe inamaanisha nini. Raila amevaa nguo ya UDA na Ruto amebeba, nasikia tu oh, Zambe, sijui hiyo Zambe ni nini. Honorable Raila Amolo Odinga, baba, umetuangusha zaidi. Kama ni mbaya ni mbaya, wacha tuongee ukweli. Tulikuwa tumekusema 100%, imerudi mpaka 10. Tumekasirika bwana, tumeshikwa, tumewekwa ndani juu ya kusema ukweli. Ruto amenyanyasa Wakenya, Wakenya wanaumia. Ati bado bwana Raila Odinga anakuwa na Ruto ya kazi gani? Muta dialogue, hatutaki dialogue sisi. Baba, hatutaki dialogue. Ruto aliiba kura yako, wakasema si uchawi, ni maombi. Na mimi najua Raila ako Bondo, wanasema wewe ni mwendawazimu. Imekuwa kwani umepona tena? Baba umepona, Ruto akuita umepona. Alisema uko Bondo, alisema umepelekwa Bondo, wewe ni mwendawazimu, umepona. Sasa umepona. Hadi kama Wakenya wakiumia waite Raila Amolo Odinga. Kwani baba ni tu ya kucheza nayo? Baba Raila Amolo Odinga, baba kaa kando, baba kaa kando. Hii sasa imezidi bwana, imezidi bwana. Wakenya wanaumia, watoto waendi shuleni, bei ya kila kitu imeongezeka, mpaka bei ya chumvi ilikuwa ongezeka Kenya. Atuambia ni dialogue. Dialogue gani? Dialogue gani? Ulikuja kutuambia ati oh, sisi kama mimi kama Raila Amolo Odinga, watu wangu nataka kwenda kukutana na William Samoei Ruto. Unafikiria wale wabunge wenye walitoka mapema wakaenda UDA wanacheka aje sasa hivi? Wanacheka, wamefurahi. Wakina Lissu Odhiambo, wakina Gideon Ochanda wanasema tulijua atakuja, tulijua tu atakuja. Na ni kitu ya ukweli. Wakina Jalango mahali wanafurahia, wanasema oh, tulijua atakuja, tukaenda mbele yake. Ni kitu ya aibu baba, tunakuheshimu mahali umeenda baba, tunakuambia. Mimi mwanzo mama yangu alinizaa, mama yangu ni wa Kwenyi, mama yangu ni wa Bondo. Nilizaliwa siku moja. Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Najua mimi nitakufa, Raila atakufa, Ruto atakufa times 10, Gachagua atakufa, kila mtu ni sanduku hapa, kila mtu atakufa. Wakenya wanaumia. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unaamka asubuhi na bag, unaenda kutafuta kazi. Lalo na kila siku. Lalo nafikiria umeenda kazi, kumbe unaenda kutafuta. Na unaamka kila siku unaenda na bag. Anafikiria unaenda kazi, kumbe hakuna, unaenda kutafuta kazi na kazi yenyewe hakuna. Ukirudi ukifika town, kanjo sell.
Ruto amepita kazi.
Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli, kama mbaya ni mbaya. Raila Amolo Odinga, baba, umetuangusha bwana. Tumeitwa UDA mara ngapi? Hatuendi. Hatuwezi. Ruto aliona Musalia Mudavadi akapewa tangu na kama sauce. Na nimeshangaa Raila Odinga anatumia we. We ni wakina nani?
Huwa we.
We. We ni nani? We. We.
Nani huyo anaitwa?
We. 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 Baba ati we. We. Which we? We gani?
Tunatuko.
We gani?
Wakenya wanateseka. Watu wamesoma Kenya, wako kwa mjengo. Wenye hawajasoma ndio wako kazini.
Oscar Sudi ananunua gazeti kuangalia venye Raila
Kwa serikali ya William Samoei, kwa serikali ya UDA, watu wa class 8 wote ndio kwa ofisi.
na hajasoma.
Na mimi nilikuwa nasema ma Gen Z, hii rana ina ma Gen Z. Ma Gen Z wenye wako hapa, ma Gen Z.
Tuko
Ukiona mtu wa 50 years
ndio.
ako kwa maandamano, usimfukuze. Unaweza kuwa na miaka mingi, lakini akili yako ni ya Gen Z. So Gen Z, ukiniona mimi moja leo niko maandamano, usinifukuze.
Mnamweka mbele.
Akili yangu ndio iko kwenye, lakini miaka ni mingi, lakini akili yangu iko kwa Gen Z. Sisi wote sasa tunaenda kwa Gen Z, kila mtu.
Karibu.
Kila mtu ako Gen Z.
Karibu. Karibu.
Mkuje permanent, not on loan.
Usione mtu amekuja, sio mtu anatoka, sio kupenda kwake bwana, ni mateso anapitia.
Ni ukweli.
Angalia miaka, angalia vitu anapitia. Hadi tukiongea watu tunaletewa Subaru, leteni mpaka 10 na tumekubali kukufa, tumekubali everything. So ma Gen Z, salimieni kila mtu. Ukitaka kila mtu salimia yeye, salimia yeye
Tunagodha kila mtu.
na mngozi zaidi. Sisikiage lugha mnaongea, lakini raundi nitajifunza hata mimi nijue. Wakenya sio wajinga. Hata Raila Odinga anaitwa, ikiwa mbaya anaitwa, ikiwa mzee umuiti baba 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 Agwambo, Agwambo, umepona lini?
Ukiwa mzuri ni mchawi, ukiwa mzuri ni mchawi.
Ndio unaitwa. Walikutuzi, gari yake ikapigwa risasi 7. Unasema haraka aje? Ni mtoto mmoja,
Ukimalizia.
risasi 7 kwa gari yako, bado unakaa karibu na yeye. Chunga baba, chunga. Ati Ruto akuite Gachagua, Ruto uko katikati, risasi 7 unasahau baba Raila. So wacha Gen Z afanye kazi yao. Mimi nimekuwa nyumbani mpaka mtoto wangu wa 5 years ananiambia, unajua baba, mimi ni Gen Z. Nikamwambia haya, hata mimi ni Gen Z. Tukutane maandamano. Sio kupenda kwao, ni vitu wanapitia. Sasa nimeona baba wenu alikuwa anapeana basari. Ukiona baka polisi wanang'ang'ania basari, kila mtu anateseka. Na sasa ukuja ati wewe ni Kikuyu, wewe ni Jaluo, wewe ni Mluya, sisi wote ni Wakenya.
Sisi wote tu ni Wakenya.
Jinsia tuna ukabila.
Tungoze, na sio wanasema tuwangoze, tungoze zaidi.
Kugodha. Ni kuwagodha, kuwagodha.
So Mr. Speaker, nikimalizia ya mwisho,
Awala nshata.
Sawa sawa, malizia malizia malizia.
nikimalizia
The camera. The camera.